Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote mnayefuatana nami katika saa na majira haya. Hii ni Mobile Church, saa ya ufahamu na maarifa. Na siku hii ya leo nitaendelea tena katika sehemu yetu ya tatu kwa habari ya vifungo hatari vitesavyo wengi. Na leo nitakwenda kuzungumza katika eneo la tatu, chale mtu aliyochanjwa katika maeneo ya mikono. Na kusihi sana uendelee kufuatana nami, uendelee kujifunza kwa kina na kwa mapana, kwa kuwa baada ya somo hili nitakapokuwa nimehitimisha hizi hatua 8, ndipo sasa nitakupa kodi maalum kabisa ambapo utasoma somo hili kwa kina na kwa mapana, na hatua ya mwisho itakuwa ni maombi ya wote kufunguliwa. Tunapoangalia sasa kwa habari ya eneo la tatu, chale katika mikono, mara nyingi sana tunasema kiwiko au pale mbele kabisa kabla ya kiganja. Ukiangalia kushoto na kulia, kwa nyuma kuna kama kafupa fulani. Mara nyingi wanapenda kuchanja hapo. Wasipochanja hapo, basi watachanja chini kwenye bega kwenda kwenye maungio pale. Kuna eneo ukikunja mkono, basi unaona pale pana eneo kushoto na kulia, hapo wanaweza wakachanja. Na lengo lake kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kumiliki uchumi wako au baraka zako. Katika kila unalolitenda, wao wana uwezo kulicontrol na kukunyonya wewe. Kumbuka nilikuambia kwamba wachawi huwa wanaamini na wanakwenda mbali zaidi ya kuamini kwamba mwanadamu aliumbwa kwa udongo na wao wanaweza kupanda chochote ndani yake, na hicho anachokipanda mara nyingi sana huwa ni mapepo. Mfano hai kabisa, angalia kuna mandondocha au misukule au vichaa. Sasa hao ukiangalia na ukifuatilia kwa undani sana, sio wote kwamba ni ugonjwa uliwapata kwa bahati mbaya. Naamini kabisa unaweza, kama wewe ni mtafiti, unaweza ukagundua hilo. Kwa hiyo tunachoweza kukiona kwa kifupi au kwa wepesi ni kwamba mtu ili aweze kuepukana na hizi roho za kichawi, hata kama ulichanjwa kabla au umechanjwa baada. Naposema kabla, sasa hivi yamkini umeokoka na wewe ulichanjwa kabla ya kuokoka, lakini swali langu, ulipata muda wa kushughulikia kufuta hizi kazi? Na jambo la pili, chunguza maisha yako. Je, dalili unaona zipo katika maisha yako? Unakuta unafanya kazi kwa bidii sana, lakini mafanikio yanakuwa ni madogo, au unakuwa ni mtu wa kudhulumiwa sana, au unakuwa ni mtu wa bahati mbaya nyingi sana, au unakuwa ni mtu wa kuharibikiwa. Yaani unafanya vitu lakini mwisho wa siku ni hasara. Sasa ukichunguza polepole na kukaa na kutafakari, hasa kwa wale watakaopata fursa ya kulisoma somo kamili hatua kwa hatua, kwa kuwa hapa nazungumza kwa kifupi sana, ila wale wote watakaoomba nafasi ya kufunguliwa katika somo hili, wao watasoma hatua kwa hatua. Itakuwa ni sawa na mtu anayejitazama kwenye kioo. Kwa hiyo yale mambo utakayokuwa unayaona, utajua kwamba je, bado nguvu za giza zinatenda kazi ndani yangu au tayari zimekwisha kuniacha, na nini nifanye sasa ili katika maisha yangu zile kazi za mikono yangu, baraka zangu niweze kuzila mimi mwenyewe. Tukiangalia andiko katika kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wa 26, Biblia inasema hivi: wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Shetani anaweza kukutega akakufunga ukafanya mapenzi yake na ukakataa kabisa kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jaribu kutafakari katika maisha yako. Nitakapokuwa nikiendelea, basi utakuwa unapata ufafanuzi na nini uweze kufanya ili sasa Mungu aweze kudhihirika na kuonekana katika maisha yangu. Shauku yangu nyote ambayo mnayefuatana nami katika ukurasa huu, basi muweze kumuona Mungu kwa kina na kwa mapana sana, na nione baraka za Mungu zikitenda kazi ndani yenu. Wewe amini tu kwamba haya nisemayo, Mungu anakwenda kukutendea mambo makubwa na kukufungua kabisa, ubaki huru na salama, na umfurahie Mungu, ufurahie uokovu na uupende uokovu na udumu katika huo. Ikiwa ungependa kuokoka siku hii ya leo, fungua simu yako, eneo la message, andika neno kuokoka, tuma kuja kwa namba hii ya 0755 700 820, nawe utapata maelekezo mazuri kabisa ni kwa jinsi gani unaweza ukaokoka. Hatua ya pili tutakufundisha ili ukuwe katika kumjua Kristo Yesu. Baraka na amani ya Bwana Yesu ikujilie hapo hapo ulipo. Ukae na amani ya Bwana yetu Yesu Kristo hadi tutakapoonana tena wakati mwingine. Bye bye.
Mobile Church, kanisa linalotembea chini ya mpako wa mafuta wa Bwana Mchungaji Adam Kiwia, wanao uwezo wa kukufikia popote ulipo ulimwenguni kwa neno lililo hai, maombi na kwa maombezi kila siku kupitia Sopra School of Prayer. Luka 11:1 ni uamsho mkuu Tanzania yote, kiroho, kiuchumi, kielimu na uongozi pia. Mobile Church na mikesha mikubwa kila Ijumaa kwa njia ya mtandao. Tembea na nguvu za Mungu popote ulipo ulimwenguni, na ili kujiunga nao tuma neno pamoja kwenda nambari 0755 700 820 kwa watu wote. Mobile Church, maombi silaha tosha, hirizi mzigo.
Otu aka Chineke bụ